Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila aina al-yawma, leo tutaelekea wapi? Natawajjahu al-yawma ila al-Iraq. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, ukumbusho wetu takuchukueni tuelekee Iraq. Iraqul Muslima, Iraki ambayo ni nchi ya Kiislamu ambayo maalasafi shadid leo nchi hii ya kihistoria katika ulimwengu wa Kiislamu imepondwa pondwa na kuharibiwa na kujeruhiwa, lakini na hakika kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah bado kitabakia hai daiman wa abada. Iraq tunakutana leo na tabi'iyul jalil, alamun min a'lami tabi'in, Sayyiduna Rabi' ibn Khuthaym radiyallahu ta'ala anhu. Tutamsema kidogo kwa khairi, mmoja katika kibaru tabi'in ambao sahaba Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni mwalimu wa Rabi' ibn Khuthaym, kila alikuwa akimuona Rabi' ibn Khuthaym alikuwa akihuzunika na kusikitika. Akiulizwa huzuni yako ni ya nini unapomuona Rabi' ibn Khuthaym, anasema nahuzunika kwa sababu material hii ya mtu kama huyu ilikuwa apatikane katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikitika mimi kwa nini hakuwepo huyu wakati wa Bwana Mtume. Hiyo ndo kusikitika kwangu, lakini masha Allahu faal, anapotaka Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya. Yani anamaanisha kwamba Abdullah ibn Mas'ud, kuna baadhi ya watu hasa unapowatizama na kuwapima utakuta kwamba ni ile cream ya Uislamu iliyokuwa imemzunguka Bwana Mtume ya masahaba, tabia zao, uchamungu wao, hali walipokuwa wakiishi. Basi alikuwa akimchukua Rabi' ibn Khuthaym kwamba huyu alikuwa anastahiki hasa kuwa sahabiyun, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume, kutokamana na vile alivyokuwa akiishi. Alikuwa anamwambia mara nyingine, ya Rabi, wallahi law raaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ahabbak, na kwa pia Mungu laitani kama mtume angekuona basi angekupenda. Abdullah ibn Mas'ud qari'u ummati Muhammad anamwambia Rabi' ibn Khuthaym, kwa jinsi nilivyokuona mimi. Na wanasema wanachuoni wa history, kana Ibn Mas'ud idha raa Rabi' ibn Khuthaym fariha wa qala lahu idha ra'aytuka dhakartu almukhbitin, anamwambia nikikuona wewe tu nawakumbuka wacha Mungu, nawakumbuka watu walionyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninapokuona wewe nakumbuka mengi mazuri. Wa wallahi law ra'aka rasulullahi la ahabbaka rasulullah, ingelikuwa mtume kapata nafasi ya kukuona au umezaliwa katika ulimwengu alikuwa anaishi mtume, basi angekupenda bwana mtume. Famani Rabi'u hadha? Sasa Rabi' huyu ni nani mpaka Abdullah ibn Mas'ud anasema hii ilikuwa ni material ya kuwepo wakati wa zama za mtume, lakini imekuwepo katika zama za tabi'in. Ni nani huyu? Kwanza ni shabun nashaa fi ibadati llah, hanian lahu, kwa sababu anatangazwa Rabi' ibn Khuthaym kwamba ni wale vijana mashababu ambao wamekulia katika ibada ya kumjua Mwenyezi Mungu, na watu aina hii wana kivuli cha arshi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameandaa kivuli kwa watu aina saba. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Aina hiyo ya watu saba, Alikuwemo katika wasfu wa sifa alizokuwa nazo Rabi, na yeye kaingia katika wasfu wa watu aina saba huo. Imamun adilun, kuwataja mbio mbio ni maarufu. Imamun adilun shabun nasha fi ibadatillah, rajulani tahabba fillahi istalaha alayhi wa tafarraqa alayhi, rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu min ad-dam, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Hawa ni watu saba. Tumepita kiraman kwa sababu ni hadith maarufu. Kiongozi mwadilifu, mtu mwenye kupenda kuingia msikitini mara kwa mara, mtu alokulia katika ibada wakati wa ujana wake mpaka utu uzima wake, ni abidu lillah, na mtu ambaye amemuona mwanamke mzuri na mrembo akamuita kufanya machafu akasema naogopa Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye anatoa sadaka kwa mkono wa kulia wa kushoto usijue, na mtu ambaye yeye anapendana na mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mtu ambaye kamtaja Mwenyezi Mungu macho yake akatoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hawa ni watu saba watakuwepo katika kivuli atakiumba Mwenyezi Mungu siku hiyo, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake, na ni siku ambayo kitakuwa kivuli kinahitajika kuliko siku yoyote. Niambie leo jua hili kali, ingekuwa hakuna miti, angalau hakuna mahali pa kujistiri kama hapa, ingekuwaje? Basi siku hiyo kutakuwa hakuna chochote, hakuna kivuli, hakuna mti, hakuna jabali. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Sasa kivuli kitakuwa hakuna, wakati jua litakuwa limekurubishwa katika vichwa vya wanadamu kwa kadri ya maili moja tu. Kwa hiyo kutahitajika kivuli kuliko wakati wowote uliopita. Sasa watu aina saba, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, watakuwa katika kivuli siku hiyo ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwa ajili yao. Shabun ni kijana, shababu nashaa fi ibadatillah, amekulia kulia katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi vijana ibada kwetu ni kitu kizito. Sisi vijana maasia kwetu ndio tabia zetu. Sisi vijana tunambarizi Mwenyezi Mungu kila wakati kwa kumaasi na kufanya madhambi. Ni vigumu sana kuconcentrate na ibada ya kwamba ni wasalihina, ni watu wa dawa, ni watu wa tabligh, ni watu tunafata amri za Mwenyezi Mungu. Ni vigumu sana. Tunapofanya hivyo, zawadi ni kivuli Mwenyezi Mungu alichotuwekea siku ya Kiyama. Rabiu hadha, mamake mara nyingi alikuwa akilala akifungua macho yake akiuliza aina Rabi, akienda anampata katika mihrab qaimun yusalli. Kila anaponyanyuka kwenda kutafuta situation ya nyumba imekaaje, anampata Rabi ibn Khuthaim qaimun yusalli. Mpaka anamuuliza siku nyingine, mama anamuuliza mwana, ya Rabi ala tanam, vipi Rabi wewe hulali? Sote tumelala, tukiamka wewe uko macho. Sote tumelala, wewe unaendelea na ibada tusali. Ala tanam, ulali? Jawabu akajibu, ya ummi, mama nakwambia, kaifa yanamu, analala vipi? Man janna alayhi al-layl wa huwa yakhsha albayat, atalalaje yule mtu ambaye usiku umeingia lakini anajua kwamba mashambulio na adui atashambulia wakati wowote. Mfano, mtu amekwenda vitani na anajua adui yake wakati wowote atashambulia, atapata usingizi huyo? Ndo mfano wangu mimi mama, mimi ni kama mtu nakwenda vitani, natarajia wakati wowote adui yangu atashambulia, usingizi utanipata? Mimi natarajia wakati wowote malakul mauti ataingia, natarajia wakati wowote nitakufa, natarajia wakati wowote mimi nitapelekwa katika hisabu. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima niutumikie, kwa sababu adui au mambo yote mazito kwangu yawe mepesi. Kaifa yanamu man yatawaqa'u, ni nani atalala wakati anatarajia albayat, wakati wowote mubaghadat aladu. Kwa hiyo mimi mama, ni wakati wangu huu wa kufanya ibada, lakini wewe bado mtoto mdogo, kijana, shabab, una njia refu labda.
Man yadri wa kam min sigharin yurtaja umruhum wa qad qubidat arwahuhum fi lailati alqadri wa qad nusijat akfanuhum wa huwa la yadri. Vijana wangapi anatarajiwa huyu atafika mpaka 50, above 50, lakini anakufa kwa umri wa miaka 5 tu, hakuna mwenye kujua. Hata siku hiyo anasema aklaqathu, mambo haya aklaqatha, mama yakampa wasiwasi sana, maanake zile ibada anazozifanya pale nyumbani mpaka mamake zikamtia hofu na wasiwasi. Akaona la budda an nabni adhnaba dhanban adhiman, lazima kuwe kuna dhambi kubwa mwanangu kalifanya huyu, labda sijui mimi, pengine kaua mtu huyo huko. Sasa kaona njia pekee ya kurudi kwa Mungu ni kufanya ibada bila kupumzika. Ikawa usingizi haupati, mama anatafuta njia ya kupata ufumbuzi wa suala lake analoliuliza, madha faala Rabi, huyu Rabi hasa kafanya nini? Mbona halali anakesha huyu? Na watu age kama yeye ni watu sasa hivi labda kukesha huko nje nje, ni watu wa madisco, watu wa kukesha usiku, watu wa starehe. Mbona yeye amekuwa mtu wa ibada? Sio kitu cha kawaida. Anamtia wasiwasi sasa mamake Rabi ibn Khuthaym. Ikabidi kulipopambauka, khalatil bibniha, mama akaenda pembeni akamwita mwanawe, akamwambia akhbirni ya Rabi, hebu niambie ukweli mwanangu, ma hadha kullu, haya yote unayoyafanya ni kwa ajili gani? Hal adhnabta dhanban, je, kuna makosa yoyote umemfanyia Mola wako? Hal qatalta nafsan, je, kuna mauaji umeyafanya wewe sasa unataka kuipeleka nafsi yako kwa Mungu akusamehe? Niambie umefanya nini? Mtoto atraka qalilan thumma rafaa rasahu, akaeka kichwa chini kisha akanyanyua kichwa chake akamwambia mama, naam, umepata kabisa, laqad qataltu nafsan, kweli kabisa nimeua. Mama kashtuka, kumbe ndio maana sala zote hizi, ndio maana visimamo vya usiku vishi, ndio maana ibada katika wakati mdogo kabisa, ndio maana kukesha hakuna nafasi kabisa katika umri wake. Kumbe kaua. Akamwambia basi mimi mamako niko tayari, mtawatafuta watu wende wakaseme na huyo alouliwa mtu wake, hata yafu anka, ili wapate kukusamehe. Falau alimu annaka tasharu layali, ikiwa watajua kwamba unakesha wewe kwa ajili ya istighfar na mambo kama hayo, watu watakusamehe tu. Faman hadha alqatil, ni nani huyo alouawa? Ni mtu gani umemuua? Mtoto akamuuliza mamake, la tukhbiri bihadha ahadan, lakini nakuomba nikikwambia mimi habari hii ya mauaji usimwambie mtu yoyote mwingine. Mama akasema niambie, sitomwambia mtu, siri yetu hiyo. Akamwambia kweli nimeua, lakini unajua nani nilomuua? Laqad qataltu nafsi, nimejiua mwenyewe kwa mwenyewe. Mama akapaza, kaambia kaifa? Kaambia qataltu nafsi bidhunub, nimeua nafsi yangu kwa kufanya madhambi mengi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama alifikiri atatajiwa labda mtu fulani, kumbe anasema kajiua mwenyewe. Aliua ni nafsi yake. Qataltu nafsi, nimeiua nafsi yangu. Qataltuha bidhunubi, nimeiua kwa madhambi na maasi na makosa ninayoyafanya, ndio maana nafidia kwa ibada ninazozifanya. Huyu ni Rabi ibn Khuthaym wakati wa ujana wake, mwalimu wake Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Siku moja washakuwa vijana, washakuwa sasa mashabab, wanaingia katika ashudda, umri wa miaka 30 40, wakaondoka katika safari. Kisa hiki Anakisimulia bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Ujlan, anasema tuliingia katika Shawatiul Furat, fuo fuo za mto wa Furat. Wafina Abdullah ibn Mas'ud wafina Rabi' ibn Khuthaim, katika msafara wetu wapo vigogo hawa. Vigogo kwa maana yake watu katika dini, sio vigogo wa siasa abadan. Basi anasema faraaina atuna minan nar, tukaona moto mkubwa umekokwa, umewashwa, tataajaj, moto unawaka kwa nguvu. Fa akhadhathu ra'da, pale pale Abdurrahman anasema Rabi ibn Khuthaim alipoushuhudia tu moto akaanza kutetemeka pale pale, akhadhathu ra'da, mtetemeko katika mwili wake ukaonekana. Faqaraa qawlahu ta'ala wa idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha, anasema watakapouona huo moto, ukiwaona wao watu siku ya Kiyama, kauona moto huu anaushabihisha na moto wa kesho siku ya Kiyama. Idha raatuhum, moto ukiwaona wao, min makanin ba'id, tena kwa sehemu ya mbali, umewaona labda kilomita 1000 huko. Sami'u laha taghayyudan, watausikia unanguruma, wazafiran, na una sauti kubwa yenye kuchukiza. Na watakapochukuliwa wakatoshwa katika moto huo, mukarranina, huku wamefungwa mikono miguu, da'u hunalika thubura, wataita maangamivu siku hiyo. Wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira, msiombe maangamivu moja tu, ombeni mengi sana. Basi yeye akawa anaikariri aya hii, anaikariri hata sakata maghshiyan alai, mpaka akadondoka, kapoteza fahamu, kaanguka chini, jamaa wakambeba. Kisingizio cha kupoteza fahamu yake ni kuona moto umewaka, akaukumbuka moto unaozungumziwa katika Suratul Furqan, akaanguka chini, maghshiyan alai, anafahamu tena huyo. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu aina hii umekuwa yatima katika ulimwengu wetu wa leo, bali ni wakati wa kufanya maskhara hasa na moto wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema bwana, ndo mwanzo sasa hivi ninafanya mazoezi na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Kuna watu ndo mwanzo sasa hivi wakiona zalazil zinatokea, nchi imetetemeka kidogo, na anasema Mungu ametubip kidogo, ametupigia miss call. Wenzetu walikuwa wakiona vitu kama hivi wanashabihisha, itakuwaje siku ya Kiyama? Afara'aytum an-nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin. Huu moto. Afara'aytum an-nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Mnauona moto mnauwasha? Anauliza Mwenyezi Mungu. Ndio tunauona ya Rabb. Anauliza a antum ansha'tum shajarataha, je, mti huo mliouoshia moto mmeumba nyie? Au hizo ala za kuwashia moto zote mmezileta nyie? Am nahnu almunshiun, au sisi ndo waletaji na waumbaji? Basi huo moto nahnu ja'alnaha tadhkiratan, tumeujalia huo moto wa duniani ni kikumbushio cha moto wa akhira. Maana kwamba unapoona moto nyumbani kwako ule unaopikiwa ule na kina mama, ukumbuke moto wa kesho akhira. Na kama unataka kujua ukali wake moto wa akhira, peleka kidole kidogo katika kibatani au katika kaa la moto, uguse japo kwa sekunde moja tu, alafu ukompea moto huu ambao Bwana Mtume anasema ni 73 juz'un, ni ajzaa ambazo zimetokamana na juz'u ya moto wa Jahannam ambao umechukuliwa cheche yake ya moto Ukazimwazimwa katika sab'ati abhurin, ikawa jivu kabisa. Kapewa Jibril, kaambia waambie ummati Muhammad wautumie huko kwa kupikia. Umezimwazimwa katika bahari hizo, kisha ukapoa kabisa, kisha tunatumia sisi. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, tumeujalia ni kikumbushio tu cha moto wa kesho akhira. Wa mataan lilmuqwin, na vile vile ni msaada, watu wanatumia, wanapata manufaa, wanapikia na hivi na hivi. Rabi ibn Khuthaimi kaukumbuka moto kaanguka. Waislamu, ni vizuri sana mtu anapoleta toba, kwa sababu sharti za toba, dua au toba haikubaliwi, lazima iwe na sharti zake. Na miongoni mwa sharti za toba, mtu achukie, annadamu, ajute alichokifanya. Hii ni sharti moja nzito mno. Huwezi kwenda ukatubu kisha unafurahia, ukikumbuka zama zako wasema, mie nilipokuwa hasa shababu na nguvu zangu, ilikuwa bwana mtu akikaa vibaya vibaya namwibia tu, nikiiba mie kwa kutumia kalamu tu, ofisi ile bwana nimeifilisi mie kwa wizi ya alafu unasema Allahumma ighfir li ya rabbi nisamee. Ukiwa pembeni unasema la, mi fulani yule alikaa vibaya nikamdhulumu mie. Unafurahia ile dhuluma yako uliyofanya. Au mie ilikuwa mwanamke mzuri apiti mbele yangu mie, kisha unasema ya rabbi nisamee dhambi zangu nilizofanya, mezini ya rabbi. Unafurahia huku unatubu. Usamehewi dhambi yako kwa njia hiyo. Lazima kuwe na masikitiko kwamba unapolikumbuka lile dhambi lilolifanya katika ujahilia, machozi yanakutoka kwamba ilikuwaje mimi nikakosea njia nikapita kule, ya Rabbi ilikuwaje mimi nisamee makosa. Unakumbuka mpaka mara nyingine unazimia, unaanguka. Ndivyo walivyokuwa masahaba wakiyakumbuka makosa yao walioyafanya, kwa sababu masahaba wa Mtume wengine waliwahi kuwazika watoto wao wakiwa hai kabla ya Uislamu. Walifanya vitu kama hivyo, walifanya matendo kama mmoja anasema, nimemchukua mtoto wangu nimekwenda naye mtoto wa kike nimemweka pembeni nafukua shimo ili nimtie pale ndani. Sasa kibinti kizuri, kitoto cha kike kinakuja kinaniuliza, baba vipi, unafanya nini? Naambia tulia. Hajui kama shimo lile kwa ajili yake. Mchanga ule ninakazania kutoa ukaingia katika uso wangu mpaka kwenye ndevu. Mchanga umeingia katika madevu yake mtu. Basi anakuja mtoto anampangusa babake ndevu katika mchanga ule. Mtoto anakuja hajui kunaendelea, anakuja nazikukuta ndevu za babake mchanga, anaona babangu wameingia uchafu maskini. Kumbe hajui shimo lile kwa ajili ya yeye, ni kaburi lake lile. Baadaye kishakamilika shimo, anachukuliwa anafukiwa ndani, anazikwa akiwa hai. Watu wamefanya vitu kama hivi. Sasa kila akikumbuka wanalia. Sio habari za kusimulia ukacheka ukafurahia. Sasa unapokumbuka zina ulizozini wewe sijui ni ngapi, sio ukumbuke kwa kufurahia kwamba mie ni kwa kiwembe bwana mtaumie mie ndio. Hizo ni za kukumbuka ukatubu kwa Mungu ukalia makosa yako yakafutwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtizame Said ibn Amir al-Jumuhi, kashindwa kumuokoa Muislamu mwenzake. Khubaib anaulizwa, aturidu an yakuna Muhammadan fi makanik wa anta naji, unataka Muhammad aje hapa uokoke wewe? Anasema huko aliko dau la uhibbu an tashukahu shauka, hata mwiba sipendi umchome Muhammad alipo. Mimi niacheni hapa hapa, Muhammad mwacheni huko huko, mimi nifanyeni mnavyotaka, lakini sitorudi mimi nyuma, dini yangu moja tu ile ile ya Muhammad. Wakamkata vinyama vinyama Khubaib, na huku Said ibn Amir anatizama, anashindwa na hila ya kufanya mpaka kufa kwake. Kafa Khubaib kwa kuchinjwa chinjwa. Said ibn Amir hili alikuwa halisahau abadan. Alipokuwa Himsi kule kama wali gavana, siku nyingine katika mahakama, katika majlis, katika msikiti, ikimjia tu habari ile aliyoshuhudia, basi anaanguka, anapoteza fahamu, anaanguka bwana. Watu wanamchukua wanambeba, mpaka walikuja kushtaki hili kwa Umar ibn Khattab. Nikamwambia Umar, huyu amiri wetu sijui anaumwa huyu, Sijui ana kifafa huyu, sijui mgonjwa. Siku nyingine inatokea tu sudfa, huyo anaanguka. Hebu kama kuna matibabu tumfanyie huyu. Ikabidi Omar amuulize, una nini we, mbona unaanguka? Ilikuwa ni siri yake. Ikabidi sasa, kwa sababu raia wake wametaka, awaidithie, awaambie, mie nilishuhudia kifo cha Khubayb ibn Adi. Kushuhudia kwangu alikuwa anadhulumiwa, dhulma alikuwa anafanyiwa, mimi sikuweza kumnusuru pale, nilifanya makosa kwa kuwa nimeacha tu Muislamu mwenzangu anadhulumiwa, na sisi tunaambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, mimi sikuweza kufanya vile. Kwa hiyo kila linaponijia kwamba sikuweza kunyanyua mkono wangu angalau hata kwa ulimi, basi mimi ninaona nimefanya makosa makubwa, naanguka chini kwa ule uchungu wa nafsi, sikuweza kumtetea Muislamu mwenzangu. Hivi sisi tumeshuhudia Waislamu wangapi wakidhulumiwa? Na mbali na kwamba hatuwezi kusema au kunyanyua mkono tukazuia, wengi wetu tunashabikia, mtie adabu huyo, mtie adabu, hana adabu sana huyo. Wangapi tumekwisha kutoa tasrihi kama hizo? Ukiona Muislamu anadhulumika au mwingine anafanyiwa vitu ambavyo tunafurahia, tunasema atiwe adabu, hana adabu huyu. Ni mara ngapi hasa vitu kama hivi vimetokea katika life zetu? Tumekwisha kufanya makosa na bado tunasherehekea juu ya makosa yetu, wenzetu wakilia, wenzetu wakijuta. Na ni babu, ni shartun min shuruti qubuli tauba, annadamu ala ma faal. Lazima mtu ajute kwa mateso na matendo aliyoyatenda na madhambi aliyoyafanya huko, asiwe anasherehekea. Utajiri wangu mnaona huu wote bwana ni haki za watu. Leo ninatesa mie leo kwa kuwa umedhulumu huyu, kadhulumu huyu, kadhulumu huyu, umekuwa tajiri, umechukua hiki na hiki na hiki, unafurahia tu. Wewe ni mtu wa kulia. Tena kama kuna mtu wa kusikitikiwa dunia hii, basi mtu kama huyo mnahitaji kusikitikiwa sana. Basi Said Ar-Rabi'u ibn Khuthaym ikachukuliwa mpaka ikamjia hali, anauliza nilikuwa wapi? Anaambia tumepita katika Furat, umeona moto, umeanguka. Ucha Mungu kama huu. Anasema bwana mmoja, dhahabtu ila baitihi dhata am, siku moja nilikuwa mgeni wake usiku. Mgeni huo ikabidi anikaribishe, kanipa kitanda, kanipa room ya kulala. Tumezungumza usiku, akanisubiri nimelala. Alipoona nimelala, akanyanyuka kimya kimya, akaenda katia udhu, akaanza sasa kufanya ibada zake. Watu hao mara nyingi hawapendi kuonekana katika mambo yao wanaoyafanya, isije ghururi ikaingia katika nyoyo zao kwa kukifanya kitu vizuri zaidi kwa kuwa mtu anamuona. Kamsubiri jamaa kalala, anasema faqama wa salla, kasimama akaanza kusali. Basi alisoma aya moja tu. Aya hii inazungumza wale ambao kwamba ahasiba alladhina ijtarahu sayiat an naj'alahum kalladhina amanu sawaan mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Katika Suratul Jathia kuna aya hii inawazungumzia watu ambao wamefanya makosa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wanadhani wale waliochuma vitu kama hivi wakavifanya ndo system na life yao, tuwajalie wao na waumini kwamba ni sawa sawa. Hawako sawa kabisa. Wao watabakia watu wenye dhambi na makosa, na waumini alladhina amilu as-salihat watabakia ni waumini na waliofanya mazuri. Saa ma yahkumun, hivyo wanavyohukumu ni hukumu mbovu kabisa, haina kabisa adli ndani yake. Kaisoma aya hii, fadhalla yukariruha, akawa anaikariri anairudia tena na tena. Yule bwana kumbe hajalala, amefungua jicho moja, anamtizama tu, anasema hatta usbiha, mpaka asubuhi, alfajiri inaingia, Allahu akbar, as-salatu khairun minan naum. Ndio yeye ananyanyuka katika kikao chake, anavunja sala ile, anakwenda kusali sala ya alfajiri ya faradhi. Akiulizwa hivyo anasema niacheni, nahnu, sisi, unasun, ni watu ambao Tumeishi na watu fi ajna, fi junubihim kallusus, tumeishi na watu ambao tukikaa pembezoni mwao ni kama wezi tu. Lususi yani ni watu utaitu, watu wasiojua chochote, akimaanisha masahaba. Anasema hawa masahaba hawa tunaokaa nao sisi tukiwa na wao basi ni kama vile wezi wezi, vibaka vibaka, watu ambao hawana mpango wowote kwao, kwa ibada walizozifanya hawa, kwa mambo walioyafanya ya mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi sijui tufanye nini mpaka tuwafikie. Ndio maana Mtume akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fa walladhi ba'athani nabiyan, na apa kwa yule ambaye amenitumiliza kama mtume, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban lama balagha nusaifa, hata mmoja wenu atoe kama mfano wa Jabal Uhudi sadaka, dhahabu yote hiyo, basi hafiki hata nusu ya matendo aliyoyafanya sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume. Atoe dhahabu mfano wa Jabal Uhudi, asema Mtume lama balagha nusaifa. Nusaifa ni tasghiri ya nisfu, asingeifika hata ile nusu ya nusu yake, kwamba anamfikia sahaba wa Mtume. Achilia mbali kumtukana. Leo watu wanaweka vikao hasa vya kumtukana sahaba wa Mtume, bali kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume. Wanatafuta tu historia yote iliyojaa, natafuta wapi kuna weakness au wapi kuna makosa fulani aliyafanya sahaba huyu. Hata kama sahaba akafanya makosa, sahaba hakuwa maasum, hakuwa ndo amefungwa asifanye dhambi. Hakuna mtu ambaye hafanyi dhambi dunia hii. Sahaba hakuwa maasum, Mtume peke yake na malaika. Sasa kwa nini wewe unazungumzia tu habari ya sahaba huyu alikosea, sahaba huyu ukamuita sijui nani munafiki? Ukisoma utaona historia imejaa vitu kama hivyo. Watu darsa zao hawana isipokuwa wakae wataje masahaba na uchafu walioufanya, mabaya walioyafanya, maneno walioyatamka. Mfano utasoma watu wengi wana strike katika habari kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Sayyidina Umar katangaza inna rijalan min almunafiqina yaz'umuna anna rasulallahi mata wa inna rasulallahi wallahi ma mata. Anasema wana Mtume amekufa, wanatangaza watu miongoni mwa wanafiki, eti wanamkoti Sayyidina Umar kwamba anachokusudia kwamba rijalan min almunafiqina ni Ali ibn Abi Talib, rijalan min almunafiqina ni Quthum, ni Usama bin Zaid, rijalan min almunafiqina ni Abbas, rijalan min almunafiqina ni ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eti ndo wanachunga chunga mpaka maneno yawe yamefikia kwamba lengo la Umar kusema inna rijalan min almunafiqina, basi alikuwa anawataja sahaba ambao ni ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad. Hii tutapata faida gani kweli? Na huyo Umar ibn al-Khattab alikuwa akimwita Ali munafiq, na huyo Ali ajemuozeshe binti yake Sayyidina Umar, kwa sababu Bwana Mtume Sayyidina Umar kamoa binti wa Ali ibn Abi Talib. Naam, kaozesha. Sayyidina Umar alipokaa na mke wake siku hiyo, anazungumza habari za utawala, anamwambia nafsi tashtahi halwa, leo natamani kula halwa kidogo. Akamwambia nitoe wapi halwa? Akamwambia chukua katika baiti mali, chukua katika pesa zako unazolipwa na Uislamu. Basi akamwambia masurufu yatakayozidi yoyote katika nyumba hii, basi atakwenda katika baiti mali almuslimin. Anamwambia mke wake ambaye ni binti wa Ali ibn Abi Talib. Ndio pale akasema ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albilad raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin au siratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha.
Yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha la tamquti shahawati nafsin jamiha fakisratu alkhubzi an halwaki tujziha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti lmali ruddiha. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar ibn al-Khattab. Haina maana watu wakae watiane uhasama na uhasidi, Shia na Sunni, Ibadhi na Sunni, watu wao wanatukanana tu, wao wanaingiliana tu katika itikadi zao na hivi na hivi. Kuna mambo mazito zaidi ya hayo ya kushughulikiwa. Leo Iraq wamejulikana watu kwamba kuna Sunni na Shia, tena wengi tu. Basi sasa njia kubwa ya kuwatia vita na uhasama ni kuwapiganisha baina ya Sunni na Shia. Wameangalia wakaona kwamba hakuna kitu kikubwa cha kupata ushindi katika Iraq sasa hivi, kwa sababu mukawama umekuwa mkubwa, isipokuwa turudi nyuma katika kaida yetu ile ile ilikuwa akitumia ajdaduna. Kaida yao inasemaje? Divide and rule, yani fariq tasud, ya farriq tasud, maana yake yani farikisha watu upate kutawala, divide and rule, wakusanye watu wagawe makundi makundi upate kutawala. Na hivi ndivyo wanavyotumia ulimwengu mzima leo, wanatufarikisha, wanatugombanisha, wanatupiganisha ili wao wapate kututawala tu. Si kucha tunapigana, kucha tunatukanana, kucha tunasomea vitu vya kutugawa tu. Leo Iraq imekuwa hivyo, farriq tasud, divide and rule. Sasa hivi imekuwa divided, na sasa watu wengine wanaendelea kutawala na maslahi yao, walahabul petrol na kila kitu kinafanyika kwa ajili watu wamekuwa makundi, Shia, Sunni, Ibadhi, sijui nani na nani. Uislamu unatakikana, Mtume alikuja na vitu viwili, jaa litauhidi lkalima wa likalimati tauhid. Bwana Mtume amekuja na kilima cha tauhid na amekuja na tauhidi lkalima, yani watu wana sauti moja na kilima kimoja, tauhid alkalima wa kalimatu tauhid. Sasa lazima ziwepo, kukiwa na kalimatu tauhid lazima na tauhid alkalima iwepo. Kukiwa na kalima tauhid lakini hakuna tauhid alkalima, hakuna maana yoyote, kwa sababu umoja wetu ni kitu cha lazim na wajib. Nasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, muwe kitu kimoja, amri ya Mwenyezi Mungu tuwe kitu kimoja. Ndio maana shekhe mmoja zama hizo watu wamekusanyikana msikitini, wanasema hapa hapa tuswaliwa isipokuwa rakaa 8 tu za tarawih. Wengine wanasema hatusali 8 hapa, tutasali raka 20 kama kunavyosaliwa Masjidul Haram. Wengine wanasema sisi tutachukua ile ya raka 35, hapa kutasaliwa raka 35 kwa kuwa hizo ni nyingi, tupate thawabu nyingi. Kila mmoja anakuja na rai yake. Msikiti ukaanza kurindima fujo, kila mmoja akatoa mkwaju wake, hakuna isipokuwa 8 hapa. Mwingine anatoa anasema 20 hapa, kama msikiti wa Maka wanasali 20 itakuwa hapa hapa zitasali 20 hapa, mwingine 30 hapa, mwingine 35 hapa. Basi mufti wa pale akasema la, mwaka huu hatusali tarawih, mwaka huu tarawih tumeifuta. Akauliza, mbona unafuta sala ambayo kaika Mtume? Kaambia ndio, kwa sababu umoja wetu ni wajibu, umoja wetu sisi ni wajibu. Sasa naona sala ya sunna ya tarawih inataka kuondosha kitu cha wajibu cha umoja wetu. Kwa hiyo hakuna tarawih hapa mwaka huu, kwa sababu i'tisam ni kitu cha lazima katika umma, lazima tuwe wamoja sisi. Kama umoja wetu unaondoshwa na sala ya tarawih itakuwaje? Sala ya sunna itaondosha umoja wetu, basi isiwepo hiyo sala ya sunna, lakini umoja wetu ubakie upo pale pale. Katoa fatwa hiyo, watu wakamwona vipi huyu? Anasema ndio, ikiwa mnataka tusatue kitu kimoja, tuifuate sunna ya Bwana Mtume, sio tusali tarawih huku tunapigana mikwaju, huku wengine tunachukizana, huku tunaitiana watu wa bid'a na khurafat, huku maanake watu wanaitwa makundi makundi, si ahli sunna, wale mawahabi, wale makhurafi, au ahlu tablighi wa dawa, au ahlu siasa, au ahlu kampeni, na kila mmoja anapewa sifa yake, majina mengi mengi tunapeana. Shehe wako wewe yupi? Ah, shehe wangu mimi fulani. Ala, kumbe wewe khurafi, kumbe wewe ahlu siasa, kumbe wewe ahlu gani? Waislamu wabakie safi vile vile walivyokuja kutangaza na kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akarudi Yule bwana akalala, namwona Ar-Rabi' ibn Khuthaym anasoma tena na tena, anayakumbuka aliyoyafanya, anajiona yeye yuko katika kundi gani, alladhina jitahu sayiat au alladhina amanu, yuko katika kundi la wale waliofanya machafu au walioamini, mpaka kukapambauka. Alikuja kuzuru siku moja Hilal ibn Isaf na jamaa yake Mundhir Thauri. Hawa watu walikuwa marafiki. Mundhir ametoka alikotoka, anakuja zake Iraq kwa ajili ya kuattend darsa za Rabi' ibn Khuthaym, na Mungu alimpa mtihani. Rabi' alipewa mtihani wa ugonjwa wa kuparalyze, ikawa ameparalyze nusu ya mwili wake, miguu haifanyi kazi huku, haiwezi kukanyaga, ikawa yuko nyumbani kwake tu. Mundhir alipokuja kasalimiana na Ibn Iyas, Hilal ibn Iyas, akaambia nimekuja mimi kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Rabi' ibn Khuthaym. Je, tutapata wasaa huo? Na nasikia shekhe siku hizi anaumwa, hali yake taabani, hebu twende tufanye ziara, la'allana nu'minu qalilan, yani ili tupate kwenda kupata mazungumzo ya iman japo kidogo. Akaambia twende, lakini akamwambia mashehe mara nyingine hawataki kusumbuliwa, tukienda pale tusizungumze, tubakie kimya mpaka yeye azungumze nasi. Akaambia Rabi hafanyi hivyo, in jalastahu, hata ukikaa naye, wa akhadhta fi mujalasatika aman, labda uchukue mwaka mzima katika kikao chako, basi lan yukallimaka hatta tukallimuhu, hatukusemesha mpaka useme naye wewe kwanza. Kwa sababu gani? Anasema lianna dhikrahu, kwa sababu kalamahu dhikran, mazungumzo yake yeye ameapa kwamba iwe dhikri, wa samtahu fikran, na kutulia kwake iwe ni fikra, kufikiria ulimwengu na vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Hazungumzi porojo porojo. Kalamahu dhikrun, jala kalamahu dhikran, kafanya mazungumzo yake ni dhikri. Wa samtahu fikran, na kule kunyamaza kwake ni fikra. Idha almar'u lahu fikra fa fi kulli amrin lahu ibra, mtu akiwa na fikra kila mara anakuwa na ibra, na fikra ni ibada. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban. Ile fikra tu ni ibada. Mara nyingine kaa tu wewe waza, fikiria, sio mabaya. Ulimwengu, jua, mwezi, upepo, wanadamu, ukifikiria uko katika ibada. Wakaondoka, wakagonga mlango, akafunguliwa. Assalamu alaika ya sheikh. Sheikh kajibu salamu. Wakauliza kaifa asbaha sheikhu, amepambaukiwaje leo shekhe? Wanamuuliza. Sheikh kajibu laqad asbaha sheikhu dhaifan, amepambaukiwa shekhe wenu leo dhaifu, mnyonge. Yakulu rizqahu wa yantadhiru ajalahu, anachokifanya ni kula riziki yake na kusubiri muda wake wa kuondoka duniani. Yaani ufika wakati ukaona mtu jambo hili kwake, manake analisema bila hofu yoyote. Ukimsikia mtu anazungumza hivyo, jua kweli. Wapo baadhi ya watu wanazungumza, wanasema kwamba mimi sasa hivi nasubiri kufa tu. Ukimsikia mtu anazungumza hivyo, jua kweli. Sasa hebu nani kati yetu sisi vijana anayeweza kulitamka neno hilo, kwamba ukae na mwenzako umwambie, unajua sasa hivi mimi nasubiri kufa tu. Unaogopa, unaona utakufa kweli, huwezi kusema. Lakini wasaidia watu wazima wanasema neno hili, mimi nani sasa hivi mimi nasubiri Israeli tu aje atoe roho yao. Wanazungumza. Basi Sheikh anasema asbahtu dhaifan akulu rizqi wa antaziru ajali, sasa hivi nakula riziki yangu nasubiri muda wangu wa kuondoka duniani. Hilo ndo lobaki, hamna zaidi yake. Kama alivyoulizwa Hudhaifa, kaifa asbahta ya Hudhaifa? Akasema asbahtu akrahu alhaqa. Kashtuka, nimepambaukiwa naichukia haki. Unachukia haki? Unamchukia Mwenyezi Mungu? Unachukia ukweli?
Haki gani unaochukia? Akaongeza wa uhibbu alfitna, tena sio hivyo tu, na napenda fitna kweli kweli, nimepambaukiwa. Anataka kumpiga, unapambaukiwa, unapenda fitna. Akamwambia sio hilo tu, wa usalli biduni wudu, nasali bila ya kutawadha. Wewe vipi fasik wewe? Akamwambia wa amliku ma la yamlikuhu Allah, nacho kitu ambacho Mungu hakimiliki. Akasema kafir, kafir, kafir. Akasema maana yake nini? Nitakwambia maana yake. Sisemi haya kwa stihza, hayo ndo mambo yaliyoko kabisa. Ana akrahu alhaqa, mimi nachukia haki. Akrahu almaut, nachukia kufa, nachukia kufa. Na Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul mauti bilhaqi, na mauti yanakuja kwa haki. Kwa hiyo wewe unapenda kufa? Upendi, unachukia. Kwa hiyo ndicho nilichokuwa nimepambaukiwa, nakichukia. Wa uhibbu alfitna, napenda fitna, maana yake nampenda mke wangu na watoto wangu. Azwajukum wa auladukum fitna, hizo ni fitna hizo. Watoto ni fitna, mali ni fitna. Mimi nimepambaukiwa hivyo vitu navipenda. Ni bwana kaona ala. Sasa unasali vipi bila ya udhu? Kusema usalli ala nabii, namsalia mtume. Mtume akisema Muhammad sallallahu salli wa sallim alayhi. Au wewe unakwenda kutawadha mwenzetu ndo msalie mtume? Haina haja kutawadha. Vipi unamiliki Mungu hana? Utakuwa kafiri wewe. Kasema la, mimi nina mke na watoto. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu hana mke, hana watoto, na hii ni sifa na ni usafi aliokuwa nao Mwenyezi Mungu. Lam yattakhidh sahibatan wala walada. Lakini wewe unaye mke, unaye mtoto. Ndivyo nilivyopambaukiwa mimi. Sema asbaha shaykhu dhaifan, shekhe kapambaukiwa dhaifu. Yakulu rizqahu wa yantadhiru ajalahu, anangoja ajali yake na kula riziki. Wakakaa pale wakawa wanazungumza, akamwambia shekhe, nimekuona hali yako umekuwa dhaifu kweli. Ala atika bitabib, ameingia dokta hapa specialist wa maradhi haya, je nimlete akutibu? Akaambia dhakartu adan wa thamud, mimi nimewakumbuka Adi na Thamud, wa qurunan baina dhalika kathira, na karne nyingi zilizopita. Wa kana fihim al-atibba'u wal marda, na ninajua kwamba walikuwepo matabibu, walikuwepo wagonjwa katika zama zao. Wa kanu ahrasa an-nasi ala haya, na watu walikuwa wanapenda maisha na walikuwa na facility zote za kuishi vizuri katika dunia. Lakini fala almudawi baqiya wala almudawa, katika hao hakubakia mwenye kutoa dawa wala hakubakia mwenye kutibiwa, wote waliondoka. Sasa mimi hata ukinitafutia daktari wa nini sasa hivi? Sina haja ya daktari, niache kama nilivyo. Pamoja na kwamba nahitaji na kila kitu kina dawa yake, lakini niache. Laitani ingekuwa maradhi yangu yanaweza kutibika kwa dawa, basi ningetafuta dawa. Mundhiri akauliza, kwani maradhi yako nini shekhe? Si nikupooza tu? Kaambia la, haya sio maradhi yangu hayo. Maradhi nilokuwa nayo adhunub, ni madhambi niliyoyafanya kwa Mola wangu. Basi sasa wa madawa, sasa dawa yake itakuwa nini? Akamwambia dawauhu listighfar, dawa yake ni kutubu tu. Wa kaifa yakunu shifa, sasa je shifa itakuja vipi? Utajuaje kama umepoa? Akasema ashifau alla nauda ila ma faalna, shifa ni kutorudi katika kile ambacho tumekifanya. Mara kagonga mlango, kaingia mtoto wake shekhe pale. Mtoto wa shekhe akamwambia, ya abati laqad sana'at laka ummi haisan wajawadathu wa hammuha an ta'kulaha, baba nikupe habari nzuri leo, mama uko jikoni amekutayarishia chakula ambacho hajawahi kukipika na hamu yake kubwa leo upate kula chakula hicho. Tena sema wajawadathu, yani tajwid ni kukifanya kitu kwa vizuri. Jawadathu, amekifanya chakula hicho vizuri, kakipamba. Anasema leo babako atakula chakula kizuri. Faatika bih, je nikuletee? Kawambia lete, mwambia lete. Unajua kina mama anapopika chakula kizuri siku hiyo hasa kakusudia hasa Mama basi hamu yake wewe mumewe au wewe mtu wa pale nyumbani ule kile chakula. Kama hutokula siku hiyo ataudhika sana. Kwa nini leo nimejimaliza? Manake kuna wengine wanajimaliza katika mapishi. Kuna wanawake wengine wanapika, wengine wanakoroga tu. Sababu kuna wengine aliambiwa apike muhogo wa nazi, akachukua nazi nzima nzima akatia, akatokosa na muhogo wake, anakoroga. Kwa hiyo anasema jawadathu, amekifanya vizuri chakula. Atika bi nikuletee, akamwambia lete. Basi chakula kinaletwa kinanukia pale pale, kinaletwa chakula. Wa idha bil miskini yatruku albab, fukara anagonga mlango, hodi, kafunguliwa mtu maskini wale omba omba, utadhani kapigiwa simu, yani chakula kinaingia na yeye ndo anagonga mlango. Tena hicho chakula mama kajimaliza kwa ajili ya mumewe, ndo yeye anaingia wakati ule. Basi akatoa ishara Rabi' ibn Khuthaym, akamwambia mwanawe, idhhab bihi wadahu baina yaday sail, chukua chakula hicho kiweke mikononi mwa muombaji huyo. Bwana akachukua mkono wake, kuna chochote leo? Nikamwambia naam, kipo chochote, ni kile kilichokuwa mama kajimaliza kwa ajili yake. Akamwambia dahu baina yadai, mwekee mikononi mwake. Yule mtoto anashangaa, mamangu kaungua vidole na kucha, mamangu kafanya jihadi yote huko, wanasema leo nitafurahi mume wangu. Baba unasema tumpe huyu? Kaambia mpe. Bahu baina yadai. Basi wale wageni wanashuhudia, wanasema kilipowekwa chakula pale ikawa denda zinamtoka kwa ule utamu. Utamu manake huo kaupata kabla hajala, kapata utamu. Je, akila yaani chakula aina gani unaweza kutasawa? Basi anasema ikatasilu luabuhu alaihi, denda linatoka linatiririka juu ya kile chakula, maanake kana kwamba hata thamani yake kile chakula yule bwana hakijui. Mtoto akasikitika, akamwambia ya abadi, mama alivyojitayarisha leo na hamu yake kubwa ya kwamba wewe ukakile chakula hiki, lakini umekwenda kumpa mtu alladhi la yadri madha akal, mtu ambaye wala hajui amekula nini. Angalia, hajui hata amekula nini. Akamwambia ya bunayya, idha kana hadha la yadri madha akal fa inna Allaha yadri madha akal. Kama huyu aliopewa chakula hiki hajui kala nini, Mwenyezi Mungu anajua kala nini. Mungu anajua kala nini. Yani mfano we utayarishiwe kutayarishiwa kama hivyo. Leo nakwambia mkeo, leo nenda darsa, lakini ukija hapa nitakuandalia kitu ambacho hujawahi kuandaliwa, special for you. Hii leo ni kwa ajili yako tu. Ufike pale utayarishiwe, umeona kitu kiko mezani, baadaye aje mtu anaomba, alafu ukichukue kile umpe yeye, wewe ubakie huna kitu. Kweli inaingia akilini hiyo kwa ulimwengu wa leo? Tuzungumze ukweli, sisi tuliokuwa hapa tunaweza kuvifanya hivyo? Si rahisi, si rahisi kwamba hii, hebu angalia kuna boflo yale ya jana yamebakia huko kwamba klasi yake mtu kama huyu wakula boflo zile za juzi zilizokuwa zimebakia bakia. Sasa ile futari ya jana imebaki, kuna mtu anagonga mlango hana kitu, hebu mpelekee. Sio hiki ulionifanyia special for me, hiki ni kwa ajili ya watu kama sisi. Hadha taamul kubara wal udhama, hiki chakula cha watu wengine. Saidna Umar alipokwenda Azerbaijan aliambiwa hivyo. Azerbaijan imetoka halwa, na halwa ya Azerbaijan ilikuwa ni halwa haina mfano katika halwa za siku zile. Amekuja mtu ani na farasi, amekuja kwa Omar, anamwambia chakula chako hiki. Akaitizama halwa inavyonukia na ilivyo nzuri, akaonja kidogo, akauliza akulla almuslimina yakuluna alhalwa, watu wote Azerbaijan wanakula kama hivi? Akaambia watu wote wapi? Hii chakula cha watu kama nyie tu, umara, hadha taamu umara, hiki chakula cha viongozi. Hii high table, hii kuna high table, hii high table tu. Akaambia basi kama chakula cha watu kama sisi, aina dabatuk, yuko wapi mnyama wako uliokuja naye? Akaambia yule pale. Akaambia chukua, panda, chukua halwa yako, nenda nayo huko. La khaira fi Umar in akala halwa wa sha'buhu ja'i. Khairi gani kwa Umar kama nitashiba halwa Raia wangu wote wana njaa. Tena ukifika huko igawe kwa watoto mayatima halua hiyo. Hamna kuleta halua za wakubwa hapa. Kakimbizwa bwana, katolewa mbio na halua ya zake. Unaweza kufanya vitu unamtoa mbio, la, unaletewa madafu, unaletewa nini? Mwambie hivi vitu kama vya watu kama nyie. Watu wale wa haya hawatumii vitu kama hivi. Hata mara nyingine unaweza kwenda markiti, mchuzi akakwambia unataka nini? Unataka prawns? Watu kama nyie kwani mnakula hivi vya watu maalum hivi? Utakutajia bei hapa, utafunga masikio, nenda zako. Anakutukana juu kwa juu kwa sababu anasema hivi vyakula vya watu wengine. Lakini anambia idha kana la yadri madha akala fa inna Allaha yadri madha akala. Kama huyu hajui kala nini, Mungu anajua kala nini. Kisha akasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuipati pepo mpaka mtoe baadhi ya vitu mnavyovipenda. Na hiki kanifanyia mke wangu na nimekipenda mie, lakini maana nataka pepo lazima nikitoe kile ninachokipenda. Mpe mtu huyu. Kapewa yule bwana. Rabi'u ibn Khuthaim siku ya sakrati mauti yake, binti yake analia pembeni, akamwambia yabnati atabki wa abuka yatawajjahu ila alkhair, unalia mwanangu na babako anaelekea katika kheri, usilie. Hii sio leo, sio siku ya kulia, hii ni siku ya kusherehekea. Usiwe na kilio. Mimi nimeona mambo ambayo huyaoni, yote yanafurahisha, nyamaza. Hawa watu wanaonyeshwa nafasi zao kabla ya kuondoka katika dunia. Naambia mahala pako pale, je, unasemaje? Tukucheleweshe kidogo, tukupe nafasi ya kuishi au tukuchukue uende? Basi anasema ya Rab, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Anachukua roho yake anakwenda. Mwenyezi Mungu atupe imani na takwa kama zao. Leo biidhnillah tutamaliza mapema sababu tuna shughuli nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khair. Na kuna tangazo hapa, bwana mmoja kanitangazia kwamba wale wanaopenda kwenda katika internet, maudhui ambayo tunayatoa mara nyingi katika darsa zetu na darsa zilizopita zote, kuna alhidayah.com ambazo wamefungua wao na ni kwa ajili ya kupata dhikri. Yapo mawaidha na darsa zote kama sio nyingi za ambazo nimetoa mimi. Kwa hiyo mtu alikuwa anataka kudownload, mi nimetoa ruhusa hiyo kutokea zamani, na hakuna charge yoyote wala hakuna kitu chochote ambacho nataka kirudi kutoka kwa mtu atakayeshiriki katika vitu hivi. Kwa hiyo watu wamefungua vitu vingi katika internet, ziko alhidayah.com, iko alislam.com, ziko nyingi nyingi tu. Mtu yoyote ambaye anataka kudownload, kufanya qiraa, kuingia kule asome, kuzigawa, kuzipeleka kila mahali, ni ruksa, na Mwenyezi Mungu atatulipa kheri kwa hilo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam. فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maswali kesho inshallah.